Wapendwa, tunapoendelea kujitakatifuza katika kipindi hiki cha Kwaresma na maalum sana katika siku yetu hii ya mafungo, napenda nitafakari pamoja nanyi mambo mawili kutoka somo la kwanza na jambo moja kutoka somo la Injili. Jambo la kwanza kutoka somo la kwanza ni kuwa na hamu au kiu ya kuongozwa, kufundishwa na kuelekezwa. Na wazo hili naomba tuunganishe pia na ujumbe wa Baraza la Maaskofu ambao unasema, nitawezaje kuelewa nisipoongozwa, mtu asiponiongoza? Ujumbe wa Baraza la Maaskofu kwa mwaka huu kwa kipindi cha Kwaresma wamechukua sehemu hiyo ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 31 ikiwa ni jibu na swali la towashi kwa Shemasi Filipo. Tumesikia kwenye somo la kwanza, baada ya kuulizwa unaelewa hayo ambayo unayasoma? Anajibu na kuuliza, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Jibu na swali hilo linaonesha kiu, hamu na shauku ya towashi kujifunza, kuelekezwa, kufundishwa. Yupo tayari kupata mwongozo. Na ndilo hasa wazo langu la kwanza kwenye somo hili. Towashi kwa jibu hilo na swali hilo anakinzana na zile dhana zote za ubishi, ujuaji, ukaidi, moyo mgumu, ambayo kwayo mtu hayuko tayari kuelekezwa, hayuko tayari kujifunza, kupokea kitu kipya. Towashi yupo wazi kujaziwa mengine ambayo hayajui. Ni sawa na tunaposoma wakati wa Juma Kuu ule wimbo wa mtumishi mteswa, Bwana Mungu amenipa masikio ya hao wafundishwao. Ndugu zangu wapendwa, tunapomtazama huyu towashi, lakini pia ujumbe huu wa Kwaresma, tujiulize na tujitafakari na sisi katika jumuiya zetu, katika mashirika yetu, tupo tayari kuelekezwa? Tupo tayari kufundishwa? Tupo tayari kupata mwongozo? Au ni ubishi tu, ujuaji, ukaidi? Pengine kwa sababu mimi ni mkubwa kiumri au katika jumuiya au shirika, sipo tayari kuelekezwa na aliye mdogo. Tumuige huyu towashi ambaye kwa huo moyo wazi anapata mafundisho mazuri ya ufafanuzi wa neno la Mungu na anapata uongofu. Ndugu zangu wapendwa, tupo katika dunia ambayo inatushawishi zaidi tuonekane wajuaji zaidi, inatushawishi tufanye ubishi hata katika mambo ya msingi. Dhana hizo zinakinzana na neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, towashi awe kwetu mfano mzuri wa mtu ambaye yupo tayari kufunzwa, kuelekezwa na kupokea mafundisho mapya hasa ya neno la Mungu. Jambo la pili kutoka somo la kwanza ni umuhimu wa kuwa na baba wa kiroho, tuseme kiongozi wa kiroho katika maisha yetu haya ambayo tumechagua. Na Mwangalie pia Eli kuhani pamoja na Samueli, lakini huyu towashi pamoja na Shemasi Filipo, na zaidi sana Bwana wetu Yesu Kristo na wale mitume wake. Eli anamuongoza Samueli kiroho, anaitikia sauti ya Mungu, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Shemasi Filipo anamuongoza towashi, hata anatamani kufundishwa neno la Mungu na baadaye kubatizwa. Na Kristo Yesu kama mwalimu wetu mkuu anawaongoza zaidi wale mitume katika kufahamu neno lake na kwenda kulifundisha. Nimechukulia hawa kama mfano wa viongozi wa kiroho. Kimsingi, kiongozi wa kiroho ni yule ambaye anakusaidia kupata mang'amuzi mapya, anakushauri vizuri, anakusindikiza kwa sala zake na anakuonesha mfano bora wa maisha yake. Uongozi wa kiroho sio tu kwa walelewa. Tunasisitiza sana kila mlelewa awe na kiongozi wa kiroho. Sisi watawa, sisi mapadri, sisi mabruda, tunaona na tunafahamu umuhimu wa kiongozi wa kiroho. Tunaye kiongozi wa kiroho? Au tukishaweka nadhiri, tukishakuwa mapadri, basi kiongozi wa kiroho hana maana tena? Tunahitaji malezi endelevu ya roho zetu hata kufikia ukamilifu. Kiongozi wa kiroho ni muhimu sana kutusaidia na sisi kama Samueli kusema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Hatufahamu mambo yote. Tunahitaji mtu ambaye atatusindikiza kiroho. Tujiulize basi ndugu zangu, tunatilia mkazo swala hilo? Tunaona umuhimu wake? Na katika kuchagua au kuomba kiongozi wa kiroho, basi usichague tu kiholela au hovyo hovyo. Chagua ambaye atakusaidia, atakusindikiza na kusaidia makuzi ya roho yako, kama huyu towashi alivyofanya. Katika somo la Injili napenda kutafakari nanyi jambo moja. Tumesikia habari ya waliokwenda hekaluni kusali, Mfarisayo na mtoza ushuru. Katika Kwaresma, nguzo mojawapo ya Kwaresma ni kusali. Leo tunaongezewa kusali kwa unyenyekevu. Sala ya mtoza ushuru, sala ya Farisayo kwanza, ni sala ya kumpa Mungu ripoti, ya kumsimulia Mungu mafanikio yake. Sala yenye majigambo, sala yenye majivuno, sala ya kuona wengine hawana maana na kusimulia dhambi zao. Anasema mimi nasali, natoa zaka, sio kama wengine. Anampelekea Mungu ripoti kwamba mimi ni bora kuliko wengine, kwa hiyo unipongeze, unipigie makofi, mimi ni kijana wako mzuri. Sala hiyo tunaambiwa mwishoni mwa Injili haipokelewi mbele ya Mwenyezi Mungu, imejaa mtu ambaye amejikinai. Sala ya mtoza ushuru kwanza ina maneno saba: E Mungu uniwe radhi mimi mwenye dhambi. Sala hii inadai tu huruma ya Mwenyezi Mungu.
Inaomba huruma ya Mwenyezi Mungu, inakimbilia huruma ya Mwenyezi Mungu, wala hataji mazuri yake, hataji madhaifu yake, anajijua mbele ya Mungu ni mwenye dhambi, anamwomba Mungu huruma. Ni sala ya mtu ambaye anatambua huruma ya Mungu ni kuu, huruma ya Mungu haina mipaka. Ni sala ya mtu, ni sala nyenyekevu. Ni sawa na ile Zaburi ya 51 ambayo tunasali kila Ijumaa katika sala ya kanisa. E Mungu unihurumie, E Mungu unihurumie kwa kuwa ni mdhambi. Ndugu zangu wapendwa, kupitia hawa wawili ambao wanakwenda hekaluni kusali na sala ya moja inakubaliwa, inapata kibali mbele ya Mungu, tujiulize na sisi tunapokwenda kusali, tunamsimulia Mungu mafanikio yetu, tunampelekea Mungu ripoti ya yale tuliyotenda, au tunakwenda kwa moyo unyenyekevu, kwa moyo wa toba kuomba huruma yake? Tunampelekea Mwenyezi Mungu mashtaka ya wengine, au tunapeleka roho zetu ambazo zimepondeka? Sala yetu ili ipokelewe na Mwenyezi Mungu inahitaji kuwa sala nyenyekevu, sala ya kuomba huruma ya Mungu. Tusimsimulie Mungu yale ambayo tumefanya, anajua, anafahamu. Tupeleke roho zetu ambazo zimepondeka, zinahitaji tu huruma yake. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe mama yetu Bikira Maria ambaye anasifika kwa fadhila ya unyenyekevu, atuombee zaidi tu ya kwenda mbele ya Mungu kwa ibada na uchaji, tuende kwa unyenyekevu, tuombe toba na huruma ya Mungu. Hatuna mastahili mbele ya Mungu, tunahitaji tu huruma yake. Basi Mama Bikira Maria atuombee ili sala zetu nyenyekevu zipokelewe mbele ya Mungu, zikapate kibali na akajibu kadiri inavyompendeza.